Zinaamua huo mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, alinunua kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba lilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young Africans Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo. Yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa. Kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, Yao Yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui chochote kuhusu mpira. Lakini Mungu awajalia, mashallah, wapo kwenye sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, inahusishwa na club. Basi sisi utuamini, confirm kwa federation. Si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoa kubani taarifa yako, unapata tip, alafu unakwenda kuifanyia kazi. Sio tip club team post. Pata tip. Bwana nimepata tetesi Gift Yanga amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu iitwe mataifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Pigia ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapa. Ikiwezekana afungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini na Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie pia tuingize timu. Ndio tunakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Sio mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hawajawahi kufungwa, anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja mchambuzi, tumue tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu. Tunajua, wewe usitutishe. Kwa hiyo sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu. Umeelewa? Tunakwenda kupambana nao. Hamna haja kuogopana. Hajafungwa miaka 10, shauri lake. Sisi ya Rabbi tusaidie, tutakwenda. Kwa hiyo Uganda tunatafuta naye nafasi. Micho akasema a, kwa kuwa mimi mwenyewe natafuta mechi ngumu, sina haja ya kwenda kwenye mechi kama hii na mchezaji ambaye namuona hayupo sawa, kwa maana utimamu wake wa mwili ana injury kidogo. Kwa hiyo kwa afya ya mchezaji, maana angeweza kwenda kumrisk alafu damage ikawa kubwa zaidi. Bwana wewe baki na option nyingine, kalikaa vizuri, maana alikuwa jilala muda mrefu. Amerudi jana, amekimbia pale kidogo, ndio atakuwa afiki, aendelee na training. Ilikuwa ni minor injury ambayo benchi la ufundi liliona hakuna ulazima wa kulazimisha kumtumia. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira ndo hao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, kwa mfano pale Benjamin Mkapa au Azam Complex, kila mtu pale akienda anajua mpira kwa sababu anauona. Anamuona Maxi, anamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kuujua, kuuelewa nje ya pale ndio ninachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call up zinakuwaje? Procedure gani zinapitia player na timu ya taifa? Hivi nyewe niwaambie mfano. Hamjawahi kushuhudia duniani player ameitwa national team na akarudishwa. Mfano siko mingi, basi huko mbali. National team ya Tanzania hamjawahi kuona nyinyi. Mtu kaitwa baada ya siku kadhaa mwalimu kaona bana huyu hayuko sawa. Nimempima hapa afya yake, naona hayuko sawa, leteni mwingine. Hivi tu.
Antony wa Brazil. Si Antony pia Brazil kaitwa huko, kapata mambo yake, ila hahusika na mpira. Kakatwa na yeye pale. Kwa hiyo na msemaji wa Arsenal angesema Manchester hongo.
Ali, Ali, sorry kidogo.
Si unaelewa bwana? Ngoja kwanza nimalize hili jambo.
Sorry.
Umeelewa? Kwa kuelewa mpira ndio naozungumzia procedure zake. Yule mtu nazungumza hapa niko serious. Ametoa taarifa ya ovyo. Unajua kuishutumu taasisi kama Yanga kwenye jambo lile linahusisha utaifa wa timu nyingine, shekhe, sio jambo dogo. Ni vile tu tunachukuliana poa hapa. Lakini ile ni serious kabisa. Mtu anaandika kama Yanga amedanganya kwenye call up ya timu ya taifa, na baadhi ya waandishi wa habari nao mlichukua mnaenda nalo. Na hapa si unaona tupo hapa wengi hapa. Kuna online nyingine hapa mic zao zipo lakini zimo huko. Mic lakini mmo ndio hao wanatoka huko wataanza hapa. Utasikia story ambayo haimo hapa, watapandisha. Lakini jamani, kuna vitu tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuupa hamasa mpira wetu. Tunaelewa kuna hizo hamasa, kuna utani wa hapa na pale, lakini serious issue kama hizo before hujazisema, make sure umezifanyia research, umejiridhisha kweli hili jambo halipo. Yaani isiishie tu wewe kuwa na bando na simu ukafanya unachokifanya. Make sure umejiridhisha kweli kweli, una data unaweza ukasema. Nje hapo na matani yako mengi. Utani uko mwingi sana huo, watani wa jadi. Taniane. Lakini unapotoa serious information ambayo unajua kabisa hii unakwenda kubadilisha direction ya story yenyewe kwa nia mbaya ya kuichafua taasisi, huwa hawezi tena kwa utani huo. Wewe unavuka level nyingine huo. Kwa hiyo niwaambie Gift Fred yupo na taarifa yake ni hiyo, na kama nilizungumza hapa mnayaona sio? Na nyie pia ni waandishi, take initiative, fuatilieni mwapa leo procedure za national team call up, hasa hawa wachezaji wa kimataifa. Fuatilieni. Hamwezi kuwa waandishi na Tanzania hapa hamna connection Uganda, itakuwa jambo la ovyo na hiyo pia.
Ali, kwenye ripoti kwa maana ya wachezaji ambao wameitwa, pamoja na kwamba ameweka wachezaji wawili, Aucho pamoja na Gift. Gift ukiangalia kwenye peji ya Uganda wenyewe, Gift hayupo. Umemshambulia mtu ambaye amepost, simjui ni nani. Lakini kwa mujibu wa uandishi wa habari kafanya kitu ambacho kiko sawa sawa, kwa sababu hayupo kwenye list ya wachezaji. Sasa nyie mtakiwa mtoke sasa, pengine mtuambie hajaonekana kwenye list ya wachezaji ambao wameandikwa. Aucho yupo, mmempost. Gift hayupo. Kwa nini msitoe ufafanuzi?
Yaani wewe nitamani hili swali uliulize kwa mic ili Watanzania wajue ni nani kauliza na wakukumbuke. Kwa sababu nilichokielezea hapa shehe, wewe umerudia mule mule.
Naitwa Lugano Israel. Naitwa Lugano Israel.
Nimekwambia procedure. Yaani kwa mfano, yaani nikwambie kitu. Sio mfano gani nikupe unielewe kirahisi. Yaani Uganda walichokifanya waliita timu yao, si ndio? Kwa mfano nikupe taarifa ambayo sisi tulipost national team ya Uganda imeitwa. Fuatilia kwenye taarifa ambayo nimeona sio nikaipata. Fuatilia taarifa date ambayo call up ya players waliitwa. Umeelewa? Number 1. Alafu fuatilia date ambayo Uganda wametangaza kikosi chao. Ziko sawa?
Yeye kachukua hizo tangazo ambazo kila mmoja ana haki ya kuifuata.
Shekhe, ziko sawa? Sina kuuliza shekhe, taratibu tu, ziko sawa? Haziko sawa, si ndio? Maana yake call up za national team zilifanyika wiki moja kabla Uganda hawaja submit final squad. Na ile post ya Uganda ukiitazama PTA mtaona imeandikwa final squad ya Uganda inasafiri kwenda Niger. Very simple shekhe. Nimekupa sasa assignment wewe kama mwandishi. Do research. Yaani usiishie wewe kitu kimepostiwa pap na wewe pap pap. Fanya research shekhe. Yaani tumepost Yanga, wewe una mashaka ya taarifa Yanga. Fanya research ili wewe mwandishi ufanye kazi yako, jiridhishe. Sasa kama na wewe tena ukiona mpandishwa Instagram na wewe Lugano unachukua na wewe unaweka, hawezi kwa waandishi wa Lugano.
Ndio maana nikasema Uganda wenyewe walipost, kwa sababu mwenyewe niliona wamepost.
Nimekwambia sasa shekhe.
Sehemu gani penye haki ya kupata kama sio wale wanaohusika wakapost?
Shekhe. Naona wewe unielewi Lugano.
Nimeelewa, tumalize basi.
Baada ya hii press tutafungua press nyingine mimi na Lugano, mchukue hizo material maana wanataka shule naona. Tampa darasa. Jamani nawakumbusha, nimejibu swali lako bwana Gift eh? Liko sawa kabisa eh? Liko sawa. Basi sawa inshallah. Kwa swali lingine tumemaliza eh? Naam, karibu. Nirudie namba eh? Aha, namba ni 0754, andika hapo. 0754 34 66 98. 0754 34 66 98. Hiyo namba ipige sasa hivi, itapokelewa, utatoa 150,000 yako, unakwenda kupata burudani Kigali, Rwanda. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Na mpaka kufikia hapo tumefikia tamati mkutano wetu.
Hapa Salamanda Tower, bila shaka umemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Aly Kamwe akihitimisha hivyo, lakini kubwa zaidi.